Sema fungua. Unafinya tu, finya tu mara moja itafunguka. Iko sawa.
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu,
Inasema Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, ambaye aliitwa kuwa mtume,
aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa ihubiri Injili ya Mungu
na Paulo akatengwa na Mwenyezi Mungu ili ahubiri injili ya Mungu,
ambayo Mungu amekwisha kuiahidi
ambayo hiyo injili Mwenyezi Mungu amekwisha kuiahidi.
kwa kinywa cha manabii wake
Ndugu zangu, habari za injili Mungu aliahidi kupitia vinywa vya manabii watakatifu,
katika maandiko matakatifu,
na habari za injili zimeshuhudiwa katika maandiko matakatifu. Alafu
yaani habari za mwanawe.
injili si habari ingine. Gospel, injili ni habari ya Kristo. Injili ni habari za Kristo. Sawa sawa. Na hii injili ni nini? Naomba nisomee hicho kitabu tu cha Warumi 1 mstari wake wa 16. Injili ni habari za Yesu na habari za Kristo zimeshuhudiwa katika maandiko matakatifu na manabii watakatifu wakishuhudia kuhusu Kristo atakayekuja. Katika Agano Jipya maandiko yanazidi kumshuhudia Kristo kuhusiana na habari za Injili, maandiko yakieleza tayari kuhusu Yesu ambaye tayari amekuja. Maandiko yanasema,
Kwa maana sionei haya Injili,
Paulo anasema, kwa maana mimi sionei haya Injili, mimi sionei haya habari za Kristo. Kwa nini?
kwa sababu ni uwezo wa Mungu.
Naomba unitafutie tafsiri ya Kiingereza. Kiswahili kuna maneno imetupa. Amesema kwa maana sionei haya Injili. Kizungu haisemi hivyo. Yule ambaye ako na tafsiri ya Kiingereza, Kiingereza haisemi hivyo. Inasema for I am not ashamed of the gospel of Christ. Sawa sawa. Tunasoma Warumi 1 mstari wa 16. Yule ambaye ako na tafsiri ya Kiingereza unaweza soma tu mahali huko hata kama una mic. Soma, inasema?
Inasema hivi, for I am not ashamed of the gospel of Christ.
Inasema Asante. Kwa maana sionei haya injili ya nani?
Kristo.
Watu wa Mungu tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa maana sionei haya injili ya nani?
Ya Kristo.
Kwa maana sionei haya injili ya Kristo. Sasa unaweza endelea kusoma mwalimu wa Kiswahili.
Kwa maana sionei haya Injili ya Kristo,
Kwa maana sionei haya injili ya Kristo.
kwa sababu ni uwezo wa Mungu
Injili ya Kristo, naomba usikize umuhimu wa injili. Kwa nini tunafaa tuchunguze injili? Kwa nini somo la injili ni kati ya mafundisho ambayo ni muhimu kwa kila muumini na kila mfuasi wa Kristo? Ni kwa sababu injili ya Kristo ni uweza wa Mungu, ni uweza wa Mungu ambao unaleta wokovu
uletao wokovu kwa kila aaminiye,
Nataka tuende hoja baada ya hoja. Paulo anasema yeye haonei haya injili ya Kristo, kwa maana injili ya Kristo ni uweza wa Mungu. Huo uweza wa Mungu huo unaleta wokovu kwa kila mwanadamu ambaye anaamini hii injili. Sawa sawa, eh? Tuko pamoja? Kwa hivyo turudie tena hiyo andiko. Paulo anasema kwa maana mimi sionei haya injili ya Kristo, kwa maana hii injili ya Kristo ni nguvu ya Mwenyezi Mungu ambayo inaleta wokovu kwa kila mtu ambaye anaamini. Huyu mwanadamu anaokolewa kutokana na kitu gani? Naomba nisomee kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 21 ili tuweze kuweka hiyo hoja vizuri. Maandiko yanasema namna gani? Maandiko yakishuhudia, huyu ni malaika wa Mungu Gabrieli akishuhudia kuhusiana na vile Kristo atazaliwa. Anaambia Yusufu maneno haya, anamwambia aje?
Naye atazaa mwana,
Malaika Gabrieli anaambia Yusufu, naye Mariamu atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
na wewe Yusufu utaita huyo mtoto ambaye atazaliwa jina lake Yesu,
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu Yesu ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
wake na dhambi zao.
Kwa hivyo maandiko yanatuambia, Gabrieli anasema huyo mtoto ataitwa Yesu, maana yeye ataokoa watu wake kutokana na dhambi zao. Sasa turudi kitabu cha Warumi 1 mstari wa 16. Ni vizuri tusome tu hata kama ni mafungu machache tuweze kuelewa vizuri na tumalize kipindi. Turudie tena andiko, inasema
Kwa maana sionei haya Injili,
kwa maana sionei haya injili ya Kristo,
kwa sababu ni uwezo wa Mungu
kwa sababu injili ya Kristo ni uweza wa Mungu Amen.
uletao wokovu.
Injili ni uweza wa Mungu ambao unaokoa mwanadamu kutokana na dhambi. Kila Mwanadamu ambaye atapokea Injili ataokolewa. Kwa nini? Injili ni uwezo wa Mungu ambao unaleta wokovu. Injili ni uwezo wa Mungu, yaani Injili ni uwezo wa Mungu ambao unaokoa mwanadamu kutokana na dhambi. Lakini maajabu hapa ni kwamba Injili ni uwezo wa Mungu ambao unapatia mwanadamu wokovu, ambao unakomboa mwanadamu kutokana na maisha ya utumwa wa dhambi kwa kila mwanadamu ambaye ataamini Injili. Ndugu zangu wapendwa, mtu yote ambaye ataamini Injili, Injili ni uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao unaweza okoa maisha yako, uokoe maisha yangu na uokoe maisha ya wote ambao watasikia Injili na kuiamini, kuwaokoa kutokana na maisha ya utumwa wa dhambi. Na maajabu, maandiko yanatuambia mstari wa 17, mwanadamu yote ambaye atapokea Injili na amini Injili, maandiko yanatuambia haki ya Mungu itadhihirika katika huyo mtu kutoka imani hata imani, kama vile imeandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Maandiko yanasema,
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa
kwa hivyo katika Injili ambao ni uwezo wa Mungu ambao unaleta wokovu, katika Injili maandiko yanatuambia katika hiyo Injili haki ya Mungu inadhihirika. Ndugu zangu wapendwa, kama unaweza taka kuvikwa haki ya Kristo, kama unaweza taka haki ya Mungu iwe juu yako, hakika ndugu zangu wapendwa, kwa mtu ambaye atapokea Injili na kuiamini, hakika yake haki ya Mungu itadhihirika kwake. Soma andiko.
toka imani hata imani,
Kwa hivyo, kwa maana katika hiyo haki ya Mungu inadhihirika kutoka imani hata imani. Mtumishi, soma.
kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Asante. Narudia hiyo verse tena. Kwa maana sionei haya injili ya Kristo. Kwa nini? Kwa maana ni nguvu ya Mungu ambayo inaokoa wanadamu kutokana na dhambi, kwa kila ambaye anaamini hiyo injili. Na katika hiyo injili haki ya Mungu inadhihirika kutoka imani hata imani, kama vile imeandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Sawa sawa. Kwa hivyo injili ni a simple story. Injili ni story rahisi ambayo inahusu Kristo, na huyu Kristo ni mwokozi kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hivyo katika maneno rahisi, injili huwa inaeleza kuhusiana na mpango wa Mwenyezi Mungu wa kuokoa mwanadamu. Yaani injili ni mpango wa ukombozi. Huyu mwanadamu ambaye anahitaji akombolewe, kwani ako na nini? Maandiko yanashuhudia waziwazi. Unaponisomea kitabu cha Warumi 3 mstari wake wa 21, maandiko yanatuambia kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Huyu mwanadamu ambaye anaambiwa watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, hawa wanadamu ndio wanahitaji waokolewe kutokana na maisha ya utumwa wa dhambi kupitia injili ambayo ni uweza wa Mungu, waokolewe kutokana na maisha ya utumwa wa dhambi, wavikwe haki ya Mungu ambayo itadhihirika toka imani hata imani, kama vile imeandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Maandiko yanasema, maandiko yanatuambia lakini sasa,
Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika.
unasoma wapi?
21.
Kitabu cha Warumi 3:21.
Nisome 23.
23, asante. Barikiwa.
Kwa sababu wote
Maandiko yanatuambia kwa sababu wote, watu wote wamefanya dhambi
wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
na watu, yani maandiko yanakuanga wakati ambapo unachunguza ama unasoma maandiko, jifundishe kusoma aswa kuchukua maana ya kila neno. Maandiko yanasema kwa sababu wote, wote ni nani ameondolewa hapo?
Hakuna.
Ni mimi na wewe? Hapana. Kwa sababu wote wamefanya nini? Wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, Utukufu wa Mungu.
Wa Mungu.
Nisomee mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Warumi 3 mstari wa 10 hadi mstari wa 12 inasema,
kama ilivyoandikwa kwamba
maandiko yanatuambia kama vile ilivyoandikwa ya kwamba katika uzao wa wanadamu tokea mtoto wa kwanza azaliwe, ambaye alikuwa anaitwa nani?
hakuna mwenye haki. Adamu. Kaini.
Mtoto wa kwanza kuzaliwa alikuwa anaitwa Adamu, si ndio?
Kaini. Kaini.
Alikuwa anaitwa Kaini. Hadi watoto wote ambao wanazaliwa siku ya leo, Maandiko yanatuambia hakuna mwenye haki hata mmoja. Rudia andiko inasema, kama vile ambavyo imeandikwa katika maandiko ya manabii,
Kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja,
katikati ya wanadamu hakuna mwanadamu mwenye haki hata mmoja.
hakuna afahamuye,
Hakuna mwanadamu katikati ya wanadamu ambaye huwa anafahamu.
hakuna amtafutaye Mungu.
Miongoni mwa wanadamu hakuna mwanadamu ambaye anatafuta Mungu. Malizia.
12.
Inasema wanadamu wote ambao wanazaliwa kutoka kwa Adam na mke wake Eve, watoto wote ambao walizaliwa kutoka kwa Kaini, akazaliwa Abili, akazaliwa Seth, hakuna hata mmoja afahamuye, hakuna atafutaye Mungu.
Wote wamepotoka,
Maandiko yanatuambia wote wamepotea.
wameoza wote pia.
Maandiko yanatuambia wameoza wote pia.
Hakuna mtenda mema,
Katikati ya wanadamu hakuna mtenda mema, la hata mmoja.
la hata mmoja.
Hakuna. Maandiko yanatuambia hakuna mtenda mema hata mmoja. Nabii mmoja wa Mungu Isaya akiandika kuhusiana na hali huyo mwanadamu, unaponisomea kitabu cha Isaya 1 mstari wake wa 5, akalinganisha mwanadamu ambaye ni mwenye dhambi na mtu ambaye ni mgonjwa. Anasema tokea wayo wa mguu hata kichwa changu juu hakuna uzima ndani yake. Hiyo ndio hali ya wanadamu wote ambao wamezaliwa chini ya uzao wa Adam. Maandiko yanasema,
Mbona mnataka kupigwa hata sasa,
Nabii Isaya anauliza, mbona mnataka kupigwa hata sasa?
hata mkazidi kuasi?
Hata wanadamu wakazidi kuasi.
Kichwa chote ni kigonjwa,
Ndugu zangu wapendwa, katika uzao wa wanadamu kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia.
moyo wote umezimia. 6 inasema tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machumbuko
Inasemaje? Tokea wayo wa mguu hata kichwani hakuna uzima ndani ya mwanadamu. Mwanadamu amejaa majeraha na machubuko,
na vidonda vitokavyo usaha,
na mwanadamu amejaa vidonda ambavyo vinatoka usaha, vidonda ambavyo havijafungwa,
havikufungwa, havikuzogwa zogwa,
vidonda ambavyo yani kusogosogwa, yani nironda biena maira bia biteogi kana bitinyainyi kana biorogwa mauta. Malizia.
wala havikulainishwa kwa mafuta.
Alafu inasema
Nasema nchi yenu ni ukiwa.
asante, malizia hata hapo. Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo maandiko yanaitueleza kuhusiana na mwanadamu ambaye anahitaji injili ambayo ni uwezo wa Mungu wa kumwokoa kutokana na hali hiyo. Huyu mwanadamu alipokea hiyo hali kutoka kwa wazazi wake. Hiyo hoja naomba muishike vizuri. Hiyo hali mwanadamu alipokea kutoka kwa wazazi wake. Maandiko yanatuambia ukisoma kitabu cha Warumi 5, Warumi 5, ukisoma Warumi 5 mstari wake wa 20 natumai na 1. Inasemaje?
Nasema ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki.
Inasema naam, Nisomee 22, nasema
Hakuna 22.
Warumi 5, Romans chapter 5.
Ndio verse 21.
Unasoma verse 21.
Ndio na ndio mwisho.
Nataka sasa unisomee Romans chapter 5 verse 12. Inasema aje?
Verse 12 nasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja
Inasema kwa hiyo kama kupitia kwa mtu mmoja
dhambi iliingia ulimwenguni,
dhambi iliingia katika ulimwengu, na katika dhambi hiyo mauti, na sasa kwa sababu hiyo ya dhambi ya mtu mmoja mauti ikaingia katika dunia, na mauti ikafikia watu wote.
na kwa dhambi hiyo mauti, na kwa hivyo mauti ikawafikia watu wote,
Kwa nini?
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Kwa sababu wanadamu wote huwa wanahesabiwa wamefanya dhambi kwa sababu ya mtu mmoja.
Mmoja.
Huyo mtu mmoja ni nani? Kitabu cha Warumi 5 mstari wa 20 wa 14. Tunaambiwa kupitia Adam wanadamu wote walihesabiwa kuwa wakosaji na walihesabiwa kuwa wenye dhambi. Kwa nini? Adam alipokubali majaribu ya shetani kupitia mke wake, Adam alifanya uamuzi wa kutotii Mungu na kutii shetani. Na alipoamua kutii shetani, shetani alipanda mbegu yake mbaya ambayo inaitwa dhambi ndani ya kila mwanadamu. Maandiko anasema,
Walakini mauti ilitawala
maandiko yanatuambia walakini mauti ilitawala, ikatawala toka kwa Adam hata kwa Musa,
tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi.
na ilitawala hata wale wasiofanya dhambi.
Dhambi ifananayo na kosa la Adamu.
Oh, kwa hivyo yule mmoja ambaye alifanya dhambi ni nani?
Adamu.
Yule ambaye mmoja alifanya dhambi ni nani?
Adamu.
Maajabu ya kushangaza, mtoto mdogo hata anapokuwa katika tumbo ya mama yake, huyo anakuanga amepotea. Kitabu cha Zaburi 58 mstari wake wa 3. Kwa nini nataka tueleze jambo hili? Ili ndugu zangu uone umuhimu wa Injili, ili uone umuhimu wa kujifundisha kuhusu habari za Kristo ambaye ni Mwokozi, ambaye alikuja kuokoa mwanadamu kutokana na hali hiyo. Maandiko yanasema 3 inasema, inasemaje?
58 inasema 58:3 inasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao.
Inasema maandiko yanatuambia wasio haki wanadamu, yani si tuliambiwa kwa wanadamu hakuna mwenye haki hata mmoja.
Ndio,
Maandiko yanatuambia wasio haki wamejitenga tangu,
kuzaliwa kwao,
wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Malizia.
tangu tumboni wamepotea, tumboni, tumboni,
Ati tangu wapi? Tangu wapi? Tangu tumboni wamepotea. Alafu wamepotea wote wakisema uongo.
wakisema uongo.
Pia nisomee 51, hicho hicho kitabu cha Zaburi 51, natumai mstari wake wa 5. Biblia inasema, tazama,
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu,
mwanadamu huwa anaumbwa katika hali ya uovu. Mwanadamu anapofinyangwa na Mungu kule katika utumbo wa mama yake, huwa anafinyangwa katika hali ya uovu akiwa mwenye dhambi, mkosaji. Malizia.
mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Daudi anasema mama yake alimchukua mimba hatiani. Yaani mwanadamu pindi hata anapotungwa mimba katika utumbo wa mama yake, anakuanga amepotea, anakuanga ameoza, anakuanga ni mwenye dhambi, anakuanga ni mkosefu. Unaponisomea kitabu cha Isaya 48 mstari wake wa 8, Isaya anasema mwanadamu aliitwa mkosaji tangia kuzaliwa kwake. Mwanadamu aliitwa mkosaji tangia kuzaliwa kwake. Maandiko yanasema naam, naam, ndugu zangu, haukusikia?
Naam, hakusikia. Naam,
Jokera, naam, haukusikia?
naam, huko haukujua.
Naam, haukujua?
Naam, tokea zamani sikio lako halikuzibuka.
Naam, tokea zamani sikio lako halikuzibuka.
Maana nalijua ya kuwa wewe watenda kwa ila nyingi,
Maana Mungu anasema nilijua wewe mwanadamu unatenda kwa hila, kwa uongo mwingi. Alafu
nawe umeitwa mkosaji tangu kuzaliwa kwako.
yaani mwanadamu aitwa mwiya kumochera kwawe. Mwanadamu aliitwa mkosaji tangu kuzaliwa kwa, tangia kuzaliwa kwa mwanadamu, mwanadamu aliitwa mkosaji. Sawa sawa. Mwanadamu ambaye ni mwenye dhambi huwa anakuwa mtumwa wa shetani. Kwa nini? Maandiko yanatuambia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 8. Kila mwanadamu ambaye huwa anafanya dhambi ni wa shetani. Tokea wazazi wetu wa kwanza Adam walipotenda dhambi, shetani alipanda mbegu yake mbaya ndani ya uzao wa mwanadamu. Na wanadamu wote ambao wamekuwa wakizaliwa chini ya uzao wa Adamu wamekuwa wakiwa watu wa shetani. Kwa maana maandiko yanatuambia kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kama kuna mwanadamu ambaye ashaishi katika haya maisha, akaishi maisha ya haki, ilikuwa ni kwa sababu ya Yesu. Kama ukisikia Enoko alitembea na Mungu, ni kupitia neema ya Kristo. Enoko alizaliwa kama sisi, mwenye dhambi kabisa, amepotea. Ukisikia Abel alikubalika na Mwenyezi Mungu, kafara yake ilikubalika na Mwenyezi Mungu, na Abel anahesabiwa miongoni mwa wenye haki ambao walifariki, ni kwa sababu ya neema ya Kristo. Na hata katika hiki kizazi chetu, kama kuna wanadamu ambao watahesabiwa haki mbele za Mwenyezi Mungu, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya Kristo na Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Azidi kusoma andiko, inasema
Inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
maandiko yanatuambia kila mwanadamu ambaye wanatenda dhambi ni wa Ibilisi. Haijalishi ni pasta, haijalishi ni mhubiri kama Ken, haijalishi ni nani, maandiko yako clear, wazi kabisa, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, shetani. Kwa nini?
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Shetani yeye ndiye alitenda dhambi tokea mwanzo. Lakini kuna habari njema gani?
Kwa kusudi
Na sasa kwa kusudi hili,
ili mwana wa Mungu alidhihirishwa,
kusudi gani? Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa kuwa Ibilisi alitenda dhambi tokea mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa. Afanye kazi gani?
ili azibu.